Ambaye siku ya kufungua shule ambayo kuwepo ni nani na nani na kwa ruhusa, si ndio watano?
Ndio.
Haya, niambie waliokuwa na ruhusa ni ruhusa ipi na ipi?
Mwalimu Elkana ni mgonjwa, anaumwa tangu hata kabla hatujafunga shule.
Tangu lini? Sawa.
Mwalimu Aureliano alipata ajali alipokuwa anaenda likizo, kwa hiyo ana attendance ya hospitali na leo aliniambia kwamba ndio siku ya mwisho.
Mwingine
Mwalimu Kikasu alienda msibani, lakini kwa sasa anauguza kaka yake ambaye ndo kama mlezi wake, amelazwa Muhimbili, kwa hiyo ndo mtu pekee wa kumuuguza. Mwingine ambaye hayupo
Maternity leave.
maternity leave Jamila Nkinda.
Kwa wameshakamilika.
Ndio.
Sawa. Leo
Leo amefika, nimekosea kidogo, sio 22, ni 21.
sawa. Sasa hivi mpo wangapi humu?
Mtu kwa 11 nadhani.
Wengine wako wapi?
Kuna wawili ambao nimewaruhusu kwa sababu wananyonyesha, hao wengine ndio sina taarifa.
Umewaruhusu. Wanane wako wapi? Wangapi? Saba. Sawa. Ifike mahali tuheshimiane. Si umenifahamu? Hii mimi leo ni siku ya tatu nipo kwenye hii ziara. Yaani nazunguka tarafa nzima. Yaani nimetoka zangu huko, nilikuwa na uwezo wa kustarehe tu na kusubiri utaratibu mwingine uendelee. Lakini sasa kwa sababu mmeamua hivyo, tushughulikiane tu. Wale walimu wote saba waandike barua kwangu ya maelezo. Nakala watoe kwa mtendaji wa kata na kwa afisa elimu kata.
Okay.
Sio, umenielewa?
Ndio.
Ya kwa nini hawapo kwenye mahudhurio, hawajahudhuria kwenye kikao kazi changu.
Sawa.
Kwa nini? Kwamba kwa nini wao saba hawajahudhuria kwenye kikao?
Sawa.
Walikuwa na dharura gani? Na bila taarifa. Tunataka tutoe maelezo ya serikali hapa. Mtu tu anaondoka from nowhere. Yaani nipo kwenye ziara mimi, afu unaendelea na ratiba zako zingine. Mimi na ninyi tunakutana mara ngapi kwa mwaka? Tunakutana kila siku.
Hapana.
Nikionekana nimekuja hapa, jua kuna jambo la msingi. Sasa naonekana hapa saba hawapo wote mbele. Inanipa mashaka na ufundishaji wao darasani. Nataka nijue mikakati yao iko wapi. Mikakati mnaweza mkaniambia nyewe kwa niaba yao. Si hamna. Na nitajua namna ya kuwashughulikia. Na wewe usimame imara mzee. Upo kwenye kipindi cha kupimwa.
Sawa.
Wasikuchukulie wewe sasa hivi huyu sio tu msimchukulie kama kaimu mkuu wa shule, ni mkuu wa shule kamili. Tangu tarehe 22, tarehe 11 walimu almost 5 hawapo. Hata kama ni sababu. Sasa wanafunzi wetu watafundishwa na nani?